Yes, bwana mtazamaji wa Bona TV, tuko Momo Beauty na tuko na CEO kabisa Tessy Chocolate. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Mambo yanasemaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu, mambo ni mazuri.
Kabisa. Kwanza hongera kwa hatua kubwa ambayo umeipiga kwa hivi sasa.
Asante sana.
Nini kinakusukuma Tessy ya kuendelea kupambana katika masuala ya urembo kama hivi kila itwayo leo?
Kinachonisukuma kwanza kabisa, napenda urembo. Yaani kwa watu wengi wanaonijua na kunifuatilia, napenda sana urembo. Hiko ndo cha kwanza kinanisukuma, lakini cha pili naipenda sana biashara yangu. Yeah.
Tunaona mambo yanazidi kutaradadi, leo tuna duka Kariakoo, labda kuna mtu ambaye anampush Tessy ambaye yuko nyuma tumfahamu, au ni jitihada zako wewe mwenyewe?
Kwanza kabisa ni jitihada zangu. Yeah, napambana sana natamani nifikie sehemu fulani. Kwa hiyo najitahidi sana kupambania ndoto zangu. Lakini wapo watu wananisaidia wengi. Hata mtu ambaye anakaa dukani kunisaidia kuuza, hata mtu ambaye anakaa kufuatilia labda mzigo umefika, tufanye hiki, tufanye hiki. Nasaidiwa na watu wengi kufika hapa nilipo. Lakini yote ni mimi mwenyewe pia. Yaani chanzo ni mimi kwamba sijawahi kukata tamaa, napambana na natamani kufikia sehemu fulani. Yeah.
Tumeona sasa tumeanza Dar es Salaam na tumeanzia Kariakoo. Je, tutarajie labda kwa watu ambao wanatamani bidhaa za Momo ambao wako mikoani, una lipi la kuwaambia?
Mimi nina mawakala Tanzania nzima na nina duka langu Sinza. Lakini kitu pekee ambacho kimenifanya nije Kariakoo, Kariakoo ni soko kubwa sana. Unaelewa, watu wengi nchi mbali mbali wanafika hapa Kariakoo. Kwa hiyo ni rahisi kwa mimi biashara yangu kutanuka zaidi nikiwepo Kariakoo. Lakini swala la mikoani, product zetu tuna mawakala mikoa yote. Yeah.
Kuna mtu anaweza akaona vitu vinakwenda lakini afahamu kwamba kuna changamoto ambazo Tessy anapitia. Ni changamoto gani ambazo unapitia katika biashara yako?
Changamoto ni nyingi sana kiukweli. Changamoto ni nyingi sana. Najua hizi product unakuwa una deal direct na ngozi ya mteja. Unakuwa wateja wengi pia hawana elimu ya ngozi. Kwa mtu anaweza kaja akwambia na tatizo hili na tatizo hili na hili, hajui skin type yake ni ipi. Unaweza ukampa product isiende kufanya vizuri. Wateja wanahisi umeniharibu nini. Kwa hiyo ile ni changamoto kubwa kuweza kudeal na wateja, kuwafanya wawe calm na kuweza kumkeep mteja, kwa sababu mteja kama ana tatizo inabidi umsaidie mpaka apone. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, na I think na nina mpango wa kwenda kusomea zaidi mambo ya ngozi na nini ili nizidi kutoa elimu zaidi kwa wasichana wenzangu kuhusu mambo ya ngozi. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo tunayokutana nayo kwenye biashara, lakini changamoto nyingine ni kubwa zaidi ni COVID. Product zangu sizalishi Tanzania. Kwa hiyo tunakutana, I think wafanyabiashara wengi tunakutana na hii changamoto ya COVID, mizigo inachelewa kufika, sometimes mtu unajikuta uko out of stock, bidhaa inahitajika zaidi haipo kwa sababu ya mzigo unakata miezi miwili mitatu. Changamoto ni nyingi, lakini tuna keep up nazo. Tunamshukuru Mungu tunaenda, wateja pia wanatuelewa. So yeah.
Leo nimekutana na wewe na nisipoacha kukuuliza hili swali nitakuwa nimewakosea watu. Tessy, unajishughulisha na mambo ya urembo. Tunataka tufahamu kuna wanawake ambao wanafanya surgery. Je, ni kwa nini wanafanya vile? Kutojiamini ama ni kuongeza urembo?
Surgery ni urembo. Unajua surgery ipo kwenye cosmetics, yani ipo kwenye urembo. Kwa hiyo surgery ni urembo, sio kama mtu kuto kujiamini. Mtu kama una hela, unaona nina kitambi, unatoa. Unaelewa? Mimi hapa nina dawa zangu of course, zinaitwa AK Detox na zenyewe zinakaribia kufika. Zinasaidia, zinatoa tumbo, lakini surgery ni masaa 4 babu, unatoka una kitambi. Kwa hiyo kama mtu anakuwa na hela, anaona inawezekana kufanya, anafanya. Mbona watu wanachomaga sindano za malaria, za nini na zinakuwa zinawa affect. Kwa hiyo mtu kufanya surgery alafu labda kupata tatizo, it's normal, ni tatizo la kiafya, yani mtu yoyote anaweza kulipata. Mtu anaweza kameza dawa unaambia imemkataa kababuka ngozi. Kwa hiyo sio kitu cha kusema watu waanze kunyoshana vidole au kufanya nini. Mi jamani ningekuwa na hizo hela nyingi nyingi hizo. Vizuri kabisa.
Surgery, ungefanya surgery ya aina gani? Ungefanya surgery ya kutengeneza shape, surgery ya kupunguza kitambi au surgery gani ambayo ungefanya?
Kashepu changu nakapenda kitambi. Yani tatizo lipo kwenye kitambi kidogo. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie naye Tessy labda uko mbeleni kumuona akifanya surgery.
I can't say kwa sababu ninatumia dawa ambazo zinanisaidia, zinapunguza tumbo, zinapunguza mwili na pia nafanya sana mazoezi. Kwa hiyo Sidhani, I'm not sure. Lakini nikizipata nyingi, yani kama nilivyosema, zikijaa zikawa nyingi, maybe inshallah tuombeane kheri.
Lolote linaweza likatokea.
Lolote linaweza likatokea.
Tunataka tufahamu Tessy, tunaelekea kilele cha Valentine Day. Labda tunataka tufahamu mwaka Valentine Day mwaka huu na miaka mingine iliyopita, kwako kuna utofauti gani kati ya hii na zilizopita?
Utofauti upo. Utofauti upo mkubwa. Siwezi kuchambua, lakini nimepata mtu ambaye nilikuwa nikitamani kuwa naye. Yaani nimepata mtu ambaye ninaweza nikaishi uhalisia wangu. Yaani ninaweza nikawa Kaitesi. My name is Kaitesi, like my full name. So nimempata mtu ambaye naweza nikawa Kai, naweza nikawa Tessy, naweza nikawa Kaitesi. Yaani navyojisikia kuwa I can be. Ananipokea the way I am. Yeah. So iko tofauti kwa sababu nimepata mtu ambaye nafsi ina hema, inatweta, inatulia. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho labda kiko kwake ambacho tofauti na wanaume wengine?
Vingi.
Kimoja tu.
Vyote. Hafanani na mtu yoyote. Yaani ex wangu yoyote ambaye nimewahi kuwa naye hafanani naye.
Okay. Kwa hiyo tutarajie labda kuona mwaka unapopinduka ama miezi kadhaa ya hivi karibuni kwamba pete kwenye kidole chako, ama tutaangazia chochote kuhusiana na wewe?
Inshallah tuombeane dua. Unajua hivyo vitu ni vya kheri. Hivyo vitu ni vya kheri. Tunaombeana tu dua. Yeah.
Una mpango labda kuongeza mtoto mwingine kwa hivi sasa?
Of course, na mpango, mambo yangu yakikaa sawa, nikijiona niko vizuri, naongeza, mimi napenda.
Kuna watu wanauliza sana, mbona watoto wa kike wanapenda kuzaa kabla hawajaolewa?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Maisha sasa hivi yamebadilika sana, sawa? Nyinyi ndio mnaotuoa sisi. Sisi hatuoi. Unanielewa vizuri? Kwa mimi siwezi kuanza kumwambia mwanaume anioe. What I need ni kwamba mwanaume aje kwetu kama ananifanyia ndo sijui proposal, sijui vitu vitu gani, anioe. Kwa hiyo wanaume wengi sasa hivi hawapo kwenye hilo dimbwi la kufanyaje? La kuoa. Sasa sisi tufanyeje? Inabidi tupate watoto tu, like hata mtu uwe na mtoto uone kwamba napambana kwa ajili ya mtu fulani. Na focus kama mimi ukiniangalia na 90% za kupambana kimaisha kwa ajili ya mtoto wangu. Kuna vitu vingi sana sitaki aje akutane navyo. Kwa hiyo napambana sana kwa ajili ya mtoto wangu. So sometimes mtu unafika unaona umri unaenda, nisubiri ndoa wakati ninaweza kupata mtoto na nikaendelea na maisha yangu. So I think, na pia kingine ni mipango ya Mungu. Unafanikiwa kupata mtoto, why usizae? Unazaa. Unafanikiwa kupata ujauzito, I mean.
Tessy ni star, Tessy ni mtu maarufu. Unamlinda vipi mwanao mbeleni kuhusiana na masuala ya mitandao, kwa sababu kwenye mitandao siku hizi kuna vitu vingi bwana.
Ili swali nishakuulizwa sana. Kiukweli kabisa, mimi kama mama namwachia Mungu. Yaani kila kitu namkabidhi. Yaani mimi mwenyewe malezi yangu nayomlea mtoto wangu, namuomba Mungu yawe ya kheri naye. Ukuaji wake uwe wa kheri na yeye. Umenielewa? Watu wanaomzunguka wawe kheri na yeye, kwa sababu unaweza ukamlea mtoto wako vizuri. Unanielewa? Akakutana na watu wengine wakafanyaje? Wakamharibu. Mtoto anapoharibika sometimes sio asilimia zote ni jukumu la nani? La mzazi. You understand? Kwa mimi namuomba Mungu sana, malezi yangu nayompa mtoto wangu yawe ya kheri, mizunguko yake, ukuaji wake uwe wa kheri, watu wanaomzunguka wawe wa kheri, na yeye mwenyewe akue vizuri, Mungu amlinde. That's it.
Ikitokea nafasi umepewa uchague nyimbo ambayo itakuburudisha siku ya Valentine Day kutoka kwa Aslay Isihaka, unachagua nyimbo gani?
Sorry. Mbona nimekuja hapo nyimbo zote zimepotea? I swear. I'm trying. Ngoja. Haiwezekani. Kuna nyimbo naipenda. Kuna nyimbo ameimba na Maua Sama. I love the song.
Hauifahamu kabisa.
Naifa wivu, something wivu, jina ndo limenitoka, lakini ni nyimbo ambayo hata kwenye simu yangu ninayo. Napenda nyimbo zake nyingi by the way.
Kwa nini wivu?
Mimi na wivu. Ehe. Yeah, ndo maana naipenda, naona inanigusa hivi.
Unasikilizaga labda nyimbo za Aslay?
Sana nasikiliza. Why not?
Mara mwisho lini?
Nasikiza, ninazo kwenye simu, mimi kwenye gari yangu na play mziki like muda wote.
Nikiwa kwenye gari nimeboreka na play muziki. Nikiwa sijaboreka naendelea na shughuli zangu. Kwa hiyo nikiboreka nikiwa nini lazima nimsikilize.
Haujamiss kazi mpya kutoka kwake kwa sababu amekuwa na kimya kidogo kwa muda?
Natamani kusikia kazi mpya kiukweli. Yeah.
Una lipi la kumwambia na kuangalia sasa hivi?
Hatuletee mambo, tunataka kusikia vitu. Ni msanii mzuri anajua. Kwa hiyo tunatamani kusikia vitu vipya, vitu vizuri, always, yeah.
Sawa, kwa kumalizia malizia unawaambia nini wana Momo kwa hivi sasa?
Yaani wana Momo nawapenda. Yaani kwanza kabisa nawapenda wateja wangu wa nguvu, mmetisha. Tupo Kariakoo, yote ni kwa sababu yenu. Nawashukuru sana sana sana, lakini hatujaishia hapa. Ningependa kuwaomba zaidi na zaidi support yao. Na sisi kama binadamu tunaongoza biashara, tuna watu wengi ambao wananisaidia pia, kwa sababu sometimes nakutana na safari na nini. Kwa hiyo kuna changamoto pia kama sisi wanadamu, wateja wetu watusamee sana. Na kwenye changamoto kokote huwaga tunajitahidi kujirekebisha. Kwa hiyo kikubwa napenda kuwaambia nawapenda sana, tunahitaji sana support yao, na pia watuwie radhi kama kuna sehemu yoyote ambayo tumekuwa tukiteleza, kwa sababu kupata option kama hizi za kuongea nao ni chache sana. So yeah, nawapenda sana.
Okay. Bwana huyo ni TESSY Chocolate anasema kwamba anawapenda sana, lakini pia tuna duka lingine Sinza. Ukiachana na duka la Sinza tuna duka sasa hivi Kariakoo, mtaa wa Mafia. Ukifika hapa kuna bidhaa nyingi sana. Direct Salon ndo amesababisha mchongo mzima. Good day.